Rafiki yangu, karibu sana kwenye chaneli hii. Twende pamoja kwenye video hii. Kwenye video hii nitaenda kukufundisha tofauti ya kimtazamo na kitabia kati ya maskini na matajiri juu ya kuweka akiba. Kiuhalisia, hakuna mtu ambaye anaupenda umaskini. Kila mtu kimuuliza anataka kuwa tajiri. Na utakuta miaka inazidi kwenda, inazidi kwenda, huoni yule mtu alikuwa anataka kuwa tajiri akipiga hatua yoyote. Tajiri na maskini wote tumeumbwa na Mungu, na Mungu mtu kuwa tajiri au kwa maskini sio mipango yake. Mipango yetu sio yenyewe, kutokana na pengine ni malezi, pengine the way tunavyojifunza. Kwenye video hii nitaenda kukupatia tofauti 10 za kimitazamo kati ya tajiri na maskini juu ya kuweka akiba. Kimsingi, matajiri na maskini wanatofautiana wanavyoamini, wanavyowaza, wanavyotenda, tabia zao na mtazamo wao kuhusu maisha na pesa, akiba na uwekezaji. Tofauti zao za kitabia na kimtazamo ndizo hujenga msingi wa utofauti katika mafanikio yao. Kwa hiyo, katika hizi tofauti nitakazokutajia hapa, wewe utaangalia upo upande gani na juhudi zipi uzichukue ili uhamie upande mwingine. Tofauti ya kwanza ni kawaida ya maskini kutoweka akiba, tofauti na matajiri ambao kuweka akiba ni jambo ambalo halina mjadala kabisa. Ndio maana maskini wengi muda mwingi hawana hazina, hata wakipata dharura hukimbilia kwenye mikopo kwa kuwa hawana akiba yoyote ile. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa hauweki akiba, maana yake tunasema wewe una mtazamo wa kimaskini, inabidi uanze kuweka akiba ili uweze kuwa na mtazamo wa kitajiri. Tofauti ya pili tunasema maskini hata wakiweka akiba, kuweka akiba bila malengo yoyote, yani wanafanya ili mradi tu ameweka. Wakati matajiri wenyewe wanaweka akiba kwa malengo na kupambana kuyatimiza malengo hayo. Unakuta tajiri anaweka akiba, anaweka akiba, mwisho wa siku amenunua gari, mwisho wa siku amefungua hoteli, mwisho wa siku amejenga guest, mwisho wa siku amefungua duka. Yaani anakuwa anaweka akiba. Usiweke akiba, mwisho wa siku ile akiba umerundika unakuja kuitoa, eti unaenda kununulia nguo watoto. Hapana, weka akiba ili uje ununue kitu ambacho kitakuwa kinakuzalishia pesa. Tofauti ya tatu ya kimtazamo tunasema maskini wanaweka akiba na kusubiri matatizo yatokee, lakini matajiri wanaweka akiba huku wakitafuta fursa za kuizalisha pesa hiyo. Manake ukiweka pesa, fikiria ile pesa unayoiweka ifike kiasi gani ili uje uanzishe mradi wa kuwekeza au la. Lakini maskini anaweka tu akiba, likitokea tatizo ndo anakimbilia kwenda kuchota pale pale. Ndio maana rahisi kusikia watu wakisema, yaani kila nikianza kuweka akiba tu matatizo yanatokea, naitumia hela yote. Mwingine anasema kila nikiweka akiba nasikia shangazi amemeza wembe. Kwa hiyo mtazamo wako na mawazo yako vina nguvu ya kuvutia fursa au matatizo. Unavyowaza ndivyo unavyokuwa. Tofauti ya nne tunasema maskini wakiweka akiba wanainunulia vitu visivyozalisha pesa, tunasema liabilities. Lakini matajiri wakiweka akiba wananunua vitu vinavyozalisha pesa, tunasema assets. Kwa hiyo assets ni kitu ambacho kinazalisha pesa. Umenunua bodaboda inazalisha pesa. Umenunua kiwanja kinapanda thamani, maana yake pesa inazalishwa. Umeanzisha biashara vivyo hivyo, umekodi shamba vivyo hivyo, vivyo vitu ambavyo vinazalisha pesa. Umenunua mashine fulani inazalisha pesa. Lakini wewe umeenda umenunua nguo, au umenunua nyumba ukiamini ni asset inazalisha pesa, kumbe, au gari ya kutembelea, kumbe ni nini? Na liability inakutolea pesa mfukoni mwako. Tofauti ya tano, maskini wana visingizio vitamu juu ya akiba. Matajiri wana mbadala mchungu wa kuweka akiba ili kutimiza malengo. Kwa Kiingereza tunasema painful possibility. Yaani masingizio na visingizio vitamu sana juu ya akiba. Mtazamo wa kimaskini unaona visingizio 1000 vya kutochukua hatua. Lakini mtazamo wa kitajiri unaona uwezekano mdogo sana na anautumia mpenyo huo kufikia malengo. Tofauti ya sita ya kimtazamo tunasema maskini wengi wanatumia kiasi kikubwa, wanatunza kiasi kidogo. Matajiri wengi wanatunza kikubwa, wanatumia kidogo. Wenzetu kwa kimombo wanakwambia poor people spend more and save less, while rich people spend less and save more. Tofauti ya saba ya kimtazamo, maskini wanajikita kuifanyia kazi pesa, wakati matajiri pesa zinawafanyia kazi. Ndio maana maskini anatumia ili iishe, akatafute nyingine. Wanasema tumia pesa ikuzoee, wakati pesa haitaki mazoea. Matajiri wanatunza zaidi ili waipe kazi ya kuwatumikia.
Tofauti ya nane ya kimtazamo kati ya maskini na tajiri juu ya kuweka akiba, unasema maskini wanadharau pesa kidogo, matajiri wanaheshimu pesa kidogo, hata iwe shilingi 100 wenyewe wanaheshimu. Ndio maana maskini wengi pesa ndogo ndogo wanazitumia vibaya sana, wala hawajali. Na kama haitoshi pesa ndogo hawaiweki akiba, wanadhani haiwezi kuwafikisha popote. Ila wenye mtazamo wa kitajiri wanaamini nguvu ya mbegu haipo katika ukubwa wake, bali katika uwezo wake wa ndani. Kwa hiyo akipata 100, 200, yeye anaweka akiba, naamini kwenye hizi 200, 200, 200 ninazoweka ipo siku zitazalisha pesa kubwa. Tofauti ya tisa kimtazamo tunasema maskini wanatumia pesa zote za ziada kwa matumizi ya ziada, wakati matajiri huchukua pesa zote za ziada kuwa akiba. Hii ni tofauti nyingine ambayo inahitaji umakini sana. Pesa ya bonasi, marupurupu, nyongeza mshahara, ongezeko lolote la kipato ni kipimo kizuri cha kupima akili yako ya kifedha. Kwenye mitazamo ya kimaskini kila pesa inayoongezeka wanaongeza kwenye matumizi yao, wakati wenye akili ya kitajiri wanachukua ongezeko la pesa ya ziada kama hiyo marupurupu niliyokutajia kuipeleka kwenye kutimiza malengo ya kifedha. Na tofauti ya mwisho ya kimtazamo tunasema maskini wanarithisha watoto wao tabia za kimaskini na matajiri wanarithisha watoto wao tabia za kitajiri. Ndio maana Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha Rich Dad Poor Dad anasema what the rich people teach their children, the poor and average people never teach their children. Mambo ambayo matajiri hufundisha watoto wao kuhusu pesa ni tofauti na yale mambo ambayo maskini wanafundisha watoto wao. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umegundua kwamba umaskini na utajiri ni matokeo ya mitazamo na tabia za watu zinazotokana na matendo yao wanayofanya kwa makusudi yao wenyewe. Hivyo kama mtu ni tajiri au maskini, msababishaji namba moja wa hali yake ni yeye mwenyewe. Uzuri ni kwamba ukiukubali ukweli huu unaona sababu za kuchukua hatua kwenye maisha yako, na ukiamua kuukataa unakuwa umechagua kutokubadilika. Yote ni sawa, kila mtu achague anachotaka. Kwa hiyo angalia tabia ipi unatakiwa uiache na angalia tabia ipi unatakiwa uiadapti. Sina la ziada kwenye video hii. Kikubwa hakikisha umesubscribe hapo chini na kushare video hii kwa marafiki zako. Tukutane kwenye video nyingine. Asante.